إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, khutba yetu ya leo kwa unwan dawa ya stress. Kwa nini mada hii na kwa nini maudhui kama hii? Naam, kwa sababu ni jambo linalomkuta kila mmoja wetu, ni hali ambayo humfikia yoyote yule. Hali hii inapomfikia mwanadamu, kunapatikana mazungumzo tofauti na kunapatikana vitendo tofauti tofauti wakati mtu anapokuwa na matatizo, anapokuwa na mawazo. Sasa ikawa ni vyema kuelezea yale ambayo yanayotakiwa kufanywa au hali ambayo inayotakiwa kuwekwa mbele ya suala kama hili. Ndugu zangu katika iman, kwenye suala la matatizo na suala la mawazo na huzuni, kama tulivyotangulia kusema, ni suala linalompata kila mwanadamu. Kwa hivyo kwanza tuondoke ya kwamba hakuna atakayeepukika na matatizo, hakuna atakayeepukika na stress, hakuna atakayeepukika na majanga ya dunia hii. Maadamu ni mwanadamu na uko katika ardhi hii, kuwa na yakini katika moyo wako ya kwamba ni lazima upende ukatae, mitihani ni lazima. Kwa hivyo hapa hatuzungumzi njia ya kuepukika na mitihani, kwa sababu ni lazima. Twazungumza njia ya kupunguza huzuni na njia ya kukubaliana na stress na njia ya kupunguza mawazo na vitendo viovu na maneno maovu wakati matatizo yanapotukumba. Hii ndiyo dunia, kila mmoja ana yake. Mwenyezi Mungu asema, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi, tutawaonja nyinyi kwa hofu, tutawatia hofu. Waljui, tutawaonja nyinyi kupitia kwa njaa. Wa naqsin minal amwali, na tutawaonja nyinyi kupitia kwa mali kupunguzika, mabiashara. Wal anfusi, tutawaonja nyinyi kupitia mitihani ya nafsi ya kuondokewa na vipenzi, wathamarati, vile vile kupitia vyakula. Wabashiri sabirin, kisha Mungu asema wape bishara wenye kusubiri wakati hii misukosuko itakapowakuta. Waqala ta'ala, Mungu kasema tena, laqad khalaqna al-insana fi kabadin, hakika tumemuumba mwanadamu ili apate misukosuko, apate tabu, apate stress, apate majanga kwenye hii dunia. Yukabidu ma fi hadhihi dunya min nasabin wa shidda, shida hizo na misukosuko hiyo inapelekea huzuni, inapelekea mawazo, inapelekea depression, inapelekea siko happy, inapelekea zote hizo misukosuko ile ambayo utakayoyapata. Hii kawaida. Qila lilimami Ahmad, Imamu Ahmad aulizwa, mata raha ya imam, hebu tuambie hizi furaha zitakuja lini? Manake majanga tu hapa duniani. Qala, akajibu rahimahullahu ta'ala, raha itakuja inda awwali qadamin nadhauha fil janna, mguu wa kwanza tutakapouweka peponi. Yani sasa kushahukumiwa watu waingia peponi na wengine ni motoni. Sasa wenye raha, ukitaka raha fanya bidii uipate pepo, kwa sababu utakapoweka mguu wako peponi, masala ya stress na depression na sindano za mawazo itakuwa hakuna. Allah asema kutoa hikaya ya watu wa peponi, watasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan, tunamshukuru Mola wetu ambaye ametuondoshea huzuni ambazo tulizokuwa tunapitia tukiwa duniani. Na hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifanya hii dunia ni yenye mapambo, ni yenye starehe, lakini kachanganya mapambo na starehe, kisha katuchanganyia na mabalaa na misukosuko na tabu. Malengo ili sisi waja wake tupate kukumbuka ya kwamba kuna nyumba ambayo haina hizi tabu, ni starehe moja kwa moja. Pulika vizuri Waislamu. Mungu kaifanya dunia yenye starehe na yenye mapambo, lakini kachanganya na misukosuko ili kuwaambia waja wake, wataneni na nyumba ambayo imechanganya starehe na misukosuko. Tafuteni nyumba ambayo ni starehe mwanzo mpaka mwisho, khalidina khalidina fiha. Allahumma ij'alna minhum. Fataamal, ndugu Muislamu, zingatia, ikiwa Mwenyezi Mungu kaifanya dunia ni yenye mapambo na starehe, kisha kaleta na misukosuko, na nyoyo zetu ni hizi, namna zinavyopenda dunia pamoja na misukosuko iliyowekwa. Hebu jiulize, hii dunia ingekuwa raha moja kwa moja, kungekuwaje kweli? Hii misikiti sijui kama kungepatikana wenye kuswali, maana wenye kuswali wanapatikana kwa ile misukosuko. Ukiwapata ndio hapo akamkumbuka Mungu, akatafuta kibla pahali kilipo, akafanya na khushu, na shingo yake akaiweka upande, manake yani naswali, yani mitihani iliyonipata, manake tumefahamiana. Lakini lau Mwenyezi Mungu ataiondoa misukosuko, dunia iwe ni furaha tu, hakuna kuudhika, hakuna magonjwa, hakuna kuibiana mali, hakuna kuuana, subutu hii misikiti ingebakia feni tu pepea tu. Tumefahamiana Waislamu? Hii ni hikma Mwenyezi Mungu ataka waja wake wazingatie, ya kwamba dunia si nyumba ya mtu kuifanya ndiyo makazi. Ndugu zangu katika imani, nyoyo hizi za tofautiana katika dhiki na misukosuko wakati yanapotokea, kathratan wastimrara, nyoyo hutofautiana bihasabi ma fiha min al-iman, kwa kiasi cha mtu imani yake ilivyo.
Ya Kiislamu. Kuna watu wakipatikana na misukosuko atalalamika kuanzia hapa mpaka afike mwisho wa dunia. Anayemuona hukusikia swala langu lipi? Mwezi sasa huu umefanyika nini? Ataeleza. Akienda mbele akikona akimwona mwingine atamueleza, sijui kaza, ataelezea. Isitosha atatoa na video yaliyomkuta, atashtakia dunia nzima. Hizi ni nafsi ziko na ni nafsi zenye maradhi, maana maradhi haya atashtakia na aelezee. Kisha sasa aanze kuleta lawama, kwa nini? Kwa nini mimi? Kisha atoe na misemo ambayo haina dini, haina mpango. Kwani mimi mmemkosea nini Mola wangu mpaka kunipa majanga haya? Umeona sasa Waislamu, masala ya stress hizi ni swala ambalo latakiwa lizingatiwe sana. Nazungumza wake na sote ndio tunaopatikana hapa na mambo ya mitihani, na haya maneno ninayoyatemka yote tunayo sisi. Kwani mimi mmekosa nini? Mimi mmemkosea nani? Kwani mbona watu waniandama bwana? Wallahi bro, huwezi kuamini mimi sifuati mambo ya mtu mimi. Wallahi tena watu wafanya mambo, watu wanunua magari, mimi bali nawaombea watu, lakini mimi nimepata kihonda hichi, imekuwa mmetiwa mdomoni hapa. Mimi kwani mmemkosea nini? Ukimuona mastori ni hayo, elewa kwamba huyu imani yake ina maradhi, afaa apelekwe ICU akalazwe, afanyiwe upasuaji. Lakini matibabu ya ICU si ya kidini. Mwenye maradhi hayo atakiwa kutibiwa kwa Qur'ani na Sunna, na ndio hizi darsa na khutba na mihadhara. Ataishi mwanadamu huyu akiwa yeye ni mtumwa wa huzuni zake na stress zake. Kila jambo linalotokea ataliweka. Kisha kwamba unajua mimi ni mtu wa kutahammal. Hufai kuwa hivyo. Sasa ukisema wewe ni mtu wa kutahammal, ina maana ni sawa unavyofanya? Hapana, hufai kuwa ni mtu wa kutahammal, hufai. Kwa sababu hiyo kutahammal haikuzidishii ndugu yangu, haikuzidishii chochote isipokuwa inakuzidishia mawazo na dhiki juu ya dhiki. Ndugu zangu katika imani, dawa ya maradhi haya ni moja tu, al-imanu bil qadari. Hii ndio dawa. Dawa ya stresi zote tunazozipitia, dawa yake ya kwanza ni kuwa na imani ya kuamini qadar. Anasema Ibnul Qayyim, fala shay'un anfa'u lil'abdi ba'da at-tauhid min al-imani bil qadar. Hakuna jambo linalomfaa mwanadamu baada ya tauhidi kama mtu kuwa na imani na kuamini qadar. Kuamini qadar ni kwamba kila linalotokea katika dunia hii unaamini kwamba limetokea kwa Mungu kujua na limetokea kwa Mungu kuandika, kuanzia aiumbe mbingu na ardhi. Mungu kitu cha kwanza alichokiumba katika hadithi ni kalamu. Kalamu ndio ya kwanza. Kisha akaiambia uktub, andika. Kalamu ikajibu wama aktubu, niandike nini? Mungu kaiambia uktub maqadira alibadi, andika yatakayotokea kuanzia mwanzo mpaka mwisho kiama kisimama, andika. Fajara alqalamu fi dhalika, kalamu ikaandika. Kwanza itatokezea kadhaa, kisha atakuja mtume wa kwanza, ataaminiwa na watu 20. Mtume huyu atapambana, watu wake watampiga vibaya sana, mwisho atamuua. Baada yake ataletwa mtume mwingine, kisha kutakuja mtume wa mwisho Muhammad, atakuja na umma wake, umma wake watafanya kadhaa. Kisha kutakuja umma utakuwa kiketi Mvita pale, hawa umma kuna kijana aitwa fulani atafanyika kadhaa. Kila kitu kimeandikwa. Sasa wewe ukipatikana na janga, ukiketi ukishtakia, haisaidii kitu, haisaidii. Hakuna faida yoyote utakayoipata kwa kuwa na huzuni, haisaidii kitu, bali ni kuamini kwamba Mungu kashaandika. Allah asema Ma asaba min musibatin. Qur'ani yetu hii iko wazi. Tatizo Qur'ani imekuwa ni Qur'ani ya khitma nyingi na zunguo lingi na visomo vingi na walimu vingi. Watu walimu waje wasome Qur'ani. Qur'ani zingatia, elewa Qur'ani inazungumza nini. Lau tungeelewa Qur'ani tusingeleta mashtaka ya stress tulizokuwa nazo. Allah sema ma asaba min musibatin, hakuna msiba wowote fil ardhi, katika ardhi hii, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu unapotokea, illa, isipokuwa fi kitabin min qabli an nabra'aha, yako kwenye kitabu Lauhul Mahfudh, tushachora kwamba yatatokezea. Kwa nini? Wallahi tungeisoma Qur'ani kama tunavyosoma magazeti, likiingia tu ukaenda ukanunua ukasoma majina ya watu waliokufa na ukataka kujua kwa nini alikufa. Hii juhudi hii ingewekwa kwenye kitabu cha Mungu, matatizo yote yangemalizika. Sikiliza, kila ambaye ana stress na mawazo, Mungu akwambia mawazo, majanga aliyokupata tushaandika, upende ukatae, ndo tushakupa hivyo. Kazi yako mmoja tu. Allah yuwabainisha kwa kusema tumefanya hivyo likay la ta'sau ala ma fatakum, ili usihuzunike kwa ulichokikosa. Kivipi usihuzunike? Ikishakuwa kushaandikwa kwamba kuna kitu utakikosa, huwezi kuhuzunika madamu kishaandikwa. Wala tafrahu bima atakum, na musifurahi kwa lile tulivyowapa, kwa vile tulivyowapa. Ina maana tajiri aliyefunguliwa maisha yake asifurahi, usifurahi. Kwa nini? Kwa sababu tuweza tukakupokonya. Na uliyepokonywa usihuzunike, kwa sababu tuweza kukurudishia. Hii ndiyo tauhidi na ndiyo akida ambayo imekosekana katika vifua vyetu sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu kafanya qadar. Kuamini qadar ndiyo matibabu ya stresi zote duniani. Kasema ihris ala ma yanfauk, kuwa na pupa na kufanya yatakayokunufaisha. Wasta'in billahi, taka msaada kwa Mola wako. Wa in asabaka shay'un, jambo lolote likukufikia, fala taqul law anni fa'altu kadha wa kadha, usiseme afadhali ningefanya kadha wa kadha. Ya Rasulullah, angalia jamani, Mtume azungumza maneno wakati huo tunayaona katika maisha yetu. Kila anayepewa msukosuko, hii lau Mtume kaikataza, kwa sababu lau inafungua mlango wa shetani, na sisi ndivyo tunavyopenda hivyo. Msiba ukikupata tu, ama biashara, hasara ya mali imeingia, badala ya kukubali qadha ya Mungu na kadari yake, ndio mwanzo waanza na lau. Tena mimi ilikuwa roho yangu nzito nzito kweli kweli, nzito kufanyaje? Ilikuwa mimi sitaki hii gari iondoke tena, fadhali lau fadhali ingemkataza dereva jana usiku. Tena waifu anaambia, waelezea nini sasa? Waelezea nini? Waelezea ili iweje? Waifu alikwambia, sijui mjomba alikwambia, amekwambia, lakini ndo gari miguu juu, haisaidii kitu. Tumeelewana jamani? Wallahi jana mimi ilikuwa hivi na hivi, pesa ile cheki ilikuwa hivi na hivi, sikutaka mimi toke jana, lakini tena nilimwambia, na kama kuna mtu alisababisha tu kidogo atafutwa kazi huyo, kwa sababu ametia hasara. Tumeelewana vizuri jamani? Hizi lau lau punguza, jambo lishatokezea khalas. Mtume katoa maagizo, kasemaje? Kasema sema qaddara Allahu wa ma shaa faala, Mungu kakadiria haya na anayoyataka yashatokezea. Ndugu zangu katika imani. Kisha kitu kingine ndugu zangu, kuamini qadar na qadha ya Mungu haimaanishi mwanadamu asihuzunike. Pulika vizuri sana. Huzuni ni tabia ya mwanadamu yoyote yule, na Mtume kahuzunika pia alipokufa mwanawe Ibrahim.
Kaonekana nalia, kisha akasema innal aina latadma, hakika macho yanamwaga machozi, walqalbu yahzan, na moyo umehuzunika. Wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, na hatutosema sisi isipokuwa linalomridhisha Mola wetu. Na sisi kukukosa wewe mwanangu Ibrahim, hakika tumehuzunika. Maneno ya usomi, maneno ya imani ya kiakida. Kahuzunika, akalia pia, lakini kazungumza maneno ya kuamini qadar. Twasikitika, ni mwanadamu, ni mtoto wake yule aliyokufa Ibrahim, lazima atahuzunika, lazima atalia, na lazima atasikia unyonge. Lakini tizama, Mtume asema wala naqulu. Hapa ndipo ambapo penye matatizo, hatusemi isipokuwa yanayomridhisha Mola wetu. Kwa hivyo huzni na kusikia umevunjika moyo kwa mitihani iliyokupata, hili ni la kiubinadamu, si tatizo. Tatizo ni hali gani utakuwa wakati ule mtihani umekupata. Ikiwa utahuzunika kwa kawaida na utasikia unyonge, lakini huvuki mipaka, wewe ni Muislamu uliyeamini kadari ya Mungu. Lakini mitihani ikikupata, ukizungumza mabaya na ukianza kusema afadhali lau tena nilikuwa mzito, na afadhali ingeondoka kesho, afadhali nisingempigia simu. Haya ni maneno ambayo hayamridhishi Mungu. Zungumza maneno ambayo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, Mtume hili kalisema tena katika hadithi, ajaban li amri lmu'min, maajabu amri ya mu'min, inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote ni ya khairi. In asabatuhu sarra, akifikwa na jambo la furaha, shakara, anashukuru, shukuru. Wa in asabahu dharra sabara, na akifikwa na jambo la mitihani hufanya subra, fakana khairan lahu, kwa hali zote mbili kawa ni khairi, kashukuru ni khairi na kasubiri vile vile ni khairi. Kwa hivyo dawa kubwa ndugu zangu katika iman ya stress si kufikiria kwingi, wala si kushtakia, wala si kuvuka mipaka. Na tumefika huko kwa sababu ya kukosekana imani. Hakuna mitihani ambayo tumeshindwa sisi isipokuwa tumeshindwa kwa sababu ya kutokuwa na imani ya qadar. Peleleza yoyote mwenye misukosuko, utakuta mazungumzo yake anakuonyesha kwamba hana iman bil qadar. Wa innama an yuqina al-abdu anna ma asabahu ma lam yakun liyukhti'a. Iman bil qadar, shakawa hizi, kushtakia na kuhuzunika hazikufaidishi. Kitakachokufaidisha, weka kwenye imani, lilopangwa likupate, lilikuwa limepangwa lisikukose, na lilopangwa likukose, lilikuwa limepangwa lisikupate. Qaddara Allahu wa ma shaa wa ma shaa faal. Ndugu zangu katika imani, aqida hii au imani hii ikistakiri katika nafsi zetu, tutakuwa watulivu na tutakuwa tunafanya kazi zetu kama kawaida. Mara Ibrahimu ibn al-Adham, sikiza hichi kisa. Ibrahimu ibn al-Adhami alipita kwa bwana mmoja mahmum, mwenye dhiki, mwenye huzuni, mwenye stress, mwenye majanga yote. Faqala lahu, akamwambia, inni sailuka an thalathatin faajibni, ndugu yangu nitakuuliza mambo matatu nijibu. Akamwambia sawa. Qala lahu, la kwanza akamwambia, ayajri fi hadha alkauni shay'un la yuriduhu Allahu, nakuuliza ndugu yangu, je, kunatokea jambo katika dunia hii au chochote kile bila ya Mwenyezi Mungu kutaka? Akamwambia la, hapana. Hapana nini? Kwa maana kila linalotokea ni Mwenyezi Mungu amefanya, kapanga. Qala lahu, akamwambia jambo la tatu, ayanqusu min rizqika shay'un qaddarahu Allahu, je, kwa pungua chochote katika riziki yako aliyopanga Mungu? Qala la, yule bwana akamwambia hapana.
Kwa maana haipungui riziki yangu bila ya Mungu kutaka. Qala, kisha akamwambia, awayanqusu min ajlika lahdhatan katabaha Allahu, je, ajali yako, kifo chako kutapungua sekunde moja ambayo Mungu ameipanga? Qala la. Yule bwana mwenye stress akamwambia hapana, kila kitu ni Mungu. Faqala lahu Ibrahim, Ibrahim akamwambia fa'ala malhammu idhan, sasa stress hizo ni za nini? Yani kaja naye kihikma, kamuona ameshika tama pale, kachanganyikiwa, misukosuko imempata, hakumwambia, ashamjua huyu ana majanga yamempata. Hakuenda direct, mbona bwana mwachie Mungu kila kitu. Kwa maswali. Manake yale maswali anayajibu akiwa na imani vile anavyojibu. Kwatokea hivi bila hivi la, kwafanyika kadhaa bila ya kadhaa la, kwafanyika hivi bila hivi la. Ambia sasa kama wajua hali, stress hizo ni za nini ndugu yangu? Yule bwana akapata usalama na tumanina ya roho. Imamu Shafi naye asema da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan bima hakama alqada. Haya masiku haya ambayo yanatokezea ni Mungu amepanga, yawate yatokezee. Watib nafsan bima hakama alqada, nafsi yako iwe na tumanina, iwe na furaha na iwe na ridhika kwa kile alichokipanga Mungu. Wala tajza lihadithati layali, usipanic. Manake kuna watu desturi zao ni hiyo, wakipatikana na misukosuko tu Allahu akbar, mpaka huu mvipi kwani masimu dunia nzima, amekatika sikio, mato amemtoka kama alodirikiwa. Nini shekhe, ubabaisha watu bwana. Masimu ametoka nje, mara ameanguka, amekwenda kukimbia ameanguka. Na mwingine anaweza kuelezea vitu ile kwa kuwa ni mtu wa kupanic. Ni mtu imani yake iko battery low kabisa kwenye qadar, akawafanya wale wenye imani pia wakapanic. Mnafahamiana? Mimi nishakwenda siku moja tembelea mgonjwa fulani, ukifika pale ametoka sijui nani yake fujo, ameambiwa ana sijui nini, ameambiwa sijui figo zikatika, sijui fujo, yualia vishindo. Mara baadaye daktari akaja sema ni infection kidogo, tampa dawa. Choka muangalia, basi nimesikia vibaka mbota chuvua bwana, sumbue watu, maneno mengi, mato amemtoka. Hapana, ifanywe hivyo, lazima uwe na imani. Mwangalie Urwa, wakati hauruhusu ndugu zangu, lakini mtizame Urwa. Urwa kaambiwa na madaktari, wewe mguu wako umeoza na lazima ukatwe. Akamwambia hakuna wasiwasi. Na kukatwa si kukatwa zama zetu tiwe pipe kisha fahamu hakuna, ukiinuka mguu huna. Ni kukatwa kwa zama hizo. Kukatwa kwa zama hizo mambo ya misumeno. Wakamwambia lakini itabidi kidogo ufanye kunywa kitu chochote ambacho kitakuondosha akili, kwa sababu sio operation ya kubahatisha, ni mbaya sana hii. Akamwambia hapa mimi si ni chochote cha haramu. Nyinyi mwataka nini? Nyinyi matatizo yenu si kwamba mimi nsiruke ruke nsipanic. Akamwambia basi nisubiri wakati na swali. Akapiga takbiratul ihram yake pale. Madaktari waliona mambo ajisemea tu, washu walikuwa na imani, walikuwa wakiswali swala zinazotakiwa. Kapiga rakaa zake Urwa, amefika kwenye tahiyatu, kaunyosha mguu ambao utakiwa ukatwe. Madaktari wakianza na msumeno wakaona pengine jamaa taruka mpaka apige kwenye dari huko, lakini wenye kuhadithia sema walikata mguu na Urwa ametulia, ametulia, yuko kwenye mazungumzo na Mola wake. Watanteke kidogo. Mwaiona hiyo swala lakini hebu kila mmoja itie kwenye mizani hiyo swala. Eti waswali wanyosha mguu wakatwa na msumeno, kisha hata kukunja uso ukunji. Hiyo swala msheke kwenye mizani kweli?
Sio hakuumwa na mbu ukiwa hapa, yuwakatwa mguu, mguu wakatwa na msumeno. Alipotoa salamu kaona zile damu nyingi zimetoka, kapotolewa na fahamu Urwa, kabebwa, kafungwa fungwa pale. Baadaye akaamka. Wakati yuko kwenye kupotolewa na fahamu, riwaya inasema akaletewa habari mtoto wake wa kwanza alivyomuona babake kashikika, kaanguka, kafariki. Sasa jamaa waulizana, tumpe mpya ama tumwate na hii hii ya mguu? Akamwambia ni lazima aambiwe. Na hapa wanazuoni wameulizana, je, mgonjwa huambiwa lilonalo ama yuwafichwa? Ibn Uthaymeen asema mgonjwa hufichwa kulingamana na hali yake ya kiimani. Ikiwa ni mtu wa kutokwa na mato akiambiwa, huu haambiwi, yuambiwa kidogo tu ile infection basi. Lakini akijulikaniwa mtu imani yake, usawa niambiwe una maradhi fulani. Tumeelewana jamani? Wakasema tumwambie. Urwa akaambiwa kitu fulani kimetokea mwanao. Alipoambiwa tukasema kwanza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bila shaka kahuzunika, ni mtoto wake, lakini hakufanya ile kikwetu, subhanallah, nimekosa nini? Mguu na mwana pia amekwenda. Hayo yetu sisi hatuna mpango kwenye imani. Al-imanu bil qadar, imani ziko chini, ndio tutazungumza hayo. Lakini mwanamume aliyekomaa imani asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha mguu sasa umeveshwa sanda, wapelekwa kuzika. Akamwambia ngojeni kwanza. Kainua mikono Urwa, kamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, umenipa miguu mingapi? Miwili. Mmoja umeuchukua, shukurani kwa ulichochukua na shukurani kwa ulichobakisha. Kisha umenipa na watoto wawili, mmoja umemchukua na mwingine umenibakishia. Shukrani ni zako kwa ulichochukua na nakushukuru kwa ulichobakisha. Yataka imani shekhe. Sio mchezo kuzungumza maneno hayo kwa misukosuko hiyo mikubwa. Sisi hatuna hayo. Tena sisi ukiangalia kupaniki kwetu sana kwenye mitihani ya sinti hizi. Ukaambiwa simuone jamaa, hujasikia habari yake? Jamaa anamrusha milioni 20 bana, jamaa mfituka. Sasa umeona kwamba tuna taabu sisi. Yaani sisi hatuna masala ya kuona hii dunia si chochote. Hata kama mpesa nyingi kweli umerushwa, kuhuzunika kuko. Tutazungumza masala sasa kwamba wewe iwe hakufanyiki tena kazi. Amesema asipigiwe simu, ameizima simu, ameitia kabatini. Nayo mimi iko kabatini, nasema hataki simu, na asema pia hataki kula. Kula pia hataki, asema. Mara baada ya wiki amesafiri, amekwenda nchi fulani, amesema amekwenda kutuliza akili na stress nyingi sana. Ushafahamu Waislamu? Na hili ni lingine ya kwamba watu kwa kutoelewa dawa ya stress ni ipi, wanafuata dawa ambazo sizo. Ati kutembea, kuangalia movie, kuangalia video za kuchekesha chekesha. Video za kuchekesha utaangalia pale tu umecheka, ukifunga simu milioni 20 zinakuja tena kwenye akili. Dawa kipekee ni ukubali kwamba hii ni qadar Mungu amekuandikia, wa qaddara Allahu wa ma shaa wa ma shaa fa'al. Na kutokujali Waislamu na kuwa na imani wakati wa misukosuko haimaanishi kwamba wewe kwamba una roho ngumu, na kuna uelewa huo nao. Utaonekana mtu amepatikana na misukosuko mathalan ya binti yake, mathalan ya babake. Hujaona mara nyingine mtu aweza kufiliwa, ni msiba huo, amefiliwa na babake, lakini akawa strong mwenyewe, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amehuzunika, lazima ni babake. Basi hata haliba, kuna watu wana roho ngumu. Yani manake kule kulia na kushtakia na kwenda kujipiga na chini na kuruka ndio onekana Baba yake unajua imempeni ni baba yake huyu. Kujipiga na ukuta si kwamba ati ndio imekupaini, ni kukosa imani. Nani ambaye amzidi Abu Bakar kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Lakini tizama, walilia masahaba wote isipokuwa nani? Isipokuwa Abu Bakar, yeye ndiye aliyesimama. Sasa utaniambia Abu Bakar kwa hampendi kwa kuwa hakukiandika kilo? Hapana, iende hivyo. Imani iko kwenye moyo, na mtu kila anavyokuwa na imani ni kuzidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kufunga khutba yangu baada ya kuwa amini imani ya qadar, jambo lingine, kaa karibu na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika kwa kumtaja Mungu, kwa kumdhukuru Mungu nyoyo hutulizana. Wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Amini kwamba Mungu ashaandika, jikurubishe kwa Mola wako kwa ibada na adhkar. Hiyo ndiyo dawa ya kipekee ya stress na mawazo na huzuni na matatizo yote tunayopitia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza linahusiana na khutba yetu. Khutba tumeona ya kwamba dawa ya stress ni kuamini qadar na qadha yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale yanayotukuta. Lakini pana umuhimu sana kuelezewe jambo ili tusitoke na kauli hii moja peke yake. Jambo gani? Lazima kuelezewe, si kila jambo watu wakasingizia qadar. Nina maana gani kusema hivi? Nina maana ya kwamba qadari iko, lakini kuna na makosa ya yule yaliyomkuta, yale yaliyomkuta lazima pia aambiwe. Na huu ni ukanda mwingine ambao utakuja mbele ya khutba hizo, ya kwamba si kila jambo ukaisingizia qadar. Nitoe mfano ndio munielewe. Usifanye hivyo, sawa? Usipite na pale, usiende bwana, usimpigie huyu simu, usimpe hizi pesa huyu mtu atakufanya hivi na hivi, husikii tu wewe. Kisha ukipigwa useme qaddarallahu wa ma shafa. Hapana, haiendi hivyo. Hili lazima ni ukanda mwingine watu waelezewe. Qadar itabakia pale pale, lakini makosa ya mtu pia lazima apewe. Mtume alipowaambia wale watu 50, kaeni kwenye mlima, kwenye jabali, musishuke jamani, tushinde ama tushindwe, musishuke. He jamani, musishuke. Hasawa, hatushuki. Vita vimeanza, ushindi umekuja, wakaambizana tushashinda, tushukeni. Wakashuka. Waliposhuka, Khalid kawazunguka, kawatandika, wakashindwa. Hiyo qadar ama ni blanda za wale waliowekwa? Kwanza ni qadar, lakini imechangiwa na nani? Amutaki, kwa sababu ukanda utakuja, maana kuna watu tabia zao ni hizo, hukatazwa mambo vitwa vigumu kama mawe, kisha yakimkuta kule mbele akakwambia Wajua al-iman bil qadar. Hapana, wewe pia nsubu usikii nduko kwa sababu ulikanywa. Sawa jamani, eh? Msione vibaya, ndio dini ilivyo, lazima tuambianeni.